Bwana vipi?
Salama, vipi hali daje?
Kama kinyonge sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi niko fresh na tuko fresh wana Simba kama hivi mnavyotuona tunakuja.
Mko fresh kweli? Mbona kama mnatikisika?
Tutikisiki, sisi tunatikisika kwa lipi bwana, wakati tunakuja kuisupport timu kama kawaida. Mechi inakuja kuchezwa Taifa saa 10 kamili kick off. Hali unayoiona ndo hii.
Yaani hakuna kabisa watu.
Maana ndo viongozi wetu sasa.
Mmegoma.
Hiyo ndo alarm kwa viongozi wetu kwamba wajue kwamba watu hawajafurahia hiki kinachoendelea. Paredi ambalo lina kela kela kila msimu.
Tena limefika mpaka Msimbazi pale, limepiga sana. Kombe limenyanyuliwa juu sana pale.
Yale matusi ni ya viongozi wetu, wakae na wajitathmini kwamba nini wanafanya, kwa sababu sisi tushachoka kuongea. Inafikia hatua tukiongea ndo kama hivyo tunashikiliwa na mambo kama hayo. Sisi tunaomba tu tumalize msimu wetu vizuri, na ili ujue kwamba sisi hatuna baya wana Simba. Tunakuja kuikamilisha ratiba kama kawaida, na ni mechi ambayo ni muhimu pia kwetu. Ukiangalia Simba inaenda kucheza mechi ya leo ikiwa haijajua kwamba inashiriki Champions League au Confederation. Baada ya dakika 90 ndo zitakazoamua kwamba tunaenda wapi. Mimi niwaombe wachezaji wetu, viongozi wetu, mechi ya leo ni ina umuhimu mkubwa, na pia kama kuna mtu anaweza kusagia kunguni basi atume kitu Geita ili ikiwezekana kule hata sare sio.
Ndipo mlipofikia sasa hivi, mnawaombea wenzenu mabaya ili ninyi muweze kusonga.
Wenyewe wanakuambia kuna wakati mwingine ukiwa unaona makanda unaweza ukasema sio chakula, lakini wakati mwingine ukikosa kinaweza kikawa chakula. Mimi niwaombe tu viongozi wetu, hii ni alarm tena kwa wao sasa, kwamba hiki kinachofanyika kwa sasa hivi tunatukanwa, tunaziakiwa, tunafanyaje? Haya matatizo wameyatafuta wao, kwa sababu kama mngekuwa mnajua kwamba tukileta player huyu atakuja kufanya kitu fulani kwa maslahi mapana ya klabu, tusingefika huku. Leo hii tunazungumzia Simba ambayo inaenda kucheza eti mechi ya mwisho, haijui kwamba iko nafasi ya pili au ya tatu. Yaani hata ile ya kusema tunaangukia yenyewe ishakuwa ngumu tena, tunaangukia imekuwa ngumu, maana yake tunagombana kweli kweli, na kwa kuombea mabaya wenzetu, kwa sababu hata tukishinda na wao wakishinda, maana yake ili tumshushe sui tushinde karibia goli 10, 11 kwenye mpira.
Hapo pazito kwa JKT.
Watu wanaweza wakatumwa kuja kuangalia tena kwa hali nyingine, tunaweza tukatafutiwa sababu nyingine ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo mimi niwaombe kama inawezekana Azamu wakidraw, na pia wanaenda wapi? Sasa yani hizi fujo zenyewe
Ligi mabingwa Afrika wanaenda
wana wa hii huko Confederation ashaye kwenda wapi? Kwa sababu kila wakienda nafasi ya kwanza ya pili, raundi ya kwanza ya pili washarudi nyumbani. Hebu kama inawezekana watumie tu busara za kinchi.
kwamba waachieni Simba sasa, muachie.
Busara za sio tuachiwe, waangalie hata kwenye akili yao wenyewe. Simba kila msimu ulioshiriki ikishaingia tu group stage lazima iende kucheza quarter final. Na sisi mipango yetu ni ya kucheza semi final, lakini hatuwezi kuicheza kwa mdomo, na mpaka tunafikia hatua hii sisi kuiombea timu yetu kwamba mwingine adondoshe, sisi ndio tushinde tuende sehemu fulani. Hii kwa kweli mimi nazungumza inaumia sana, kwa sababu tunapoteza gharama nyingi sana kwa support team, lakini hakuna kitu ambacho sisi tunakihitaji zaidi ya matokeo mazuri. Yaani mwanachama na shabiki ana invest kwa club ili apate tu furaha ndani ya moyo wake. Mtu unatoa safari, unaenda Arusha, unaenda wapi, unaenda Ruangwa, hakuna utakacholipwa zaidi, wewe unachohitaji ni furaha tu. Kwa hiyo kama wanaamini mchango wetu pia tunawaomba. Unajua afadhali hiyo miaka ya nyuma tulikuwa tunaamini Simba haina hela. Kwa hiyo hata matokeo yakiwa mabaya tunaamini ni kipindi cha mpito. Lakini sisi tunaambiwa kila kitu kiko shwari. Why tunaletea wachezaji ambao hawaperform? Why tunapata sisi matokeo ambayo ni mabovu mabovu? Unajua sisi hicho ndio kitu ambacho sisi kinatuuma zaidi. Kwa hiyo tunaomba wakae chini, waitengeneze timu. Leo tuangalie baada ya magharibi tutakuwa tushajua tumedondokea wapi. Kama ni shirikisho tutapiga makofi, kama ni Champions League tutafurahi, lakini kwa wao iwe alarm, kwa sababu hata Mtibwa wakati inataka kushuka ilianza dalili miaka mitatu nyuma. Kila msimu playoff wanabaki, playoff wanabaki, nafasi ya 13, yani hivyo. Kwa kama sisi tukiendelea hivi pengine ndo dalili za kuzidi kuporomoka. Haiwezekani, timu ya Simba ni timu kubwa sana barani Afrika. Hatuhitaji sisi kila siku kuendelea kulalamika na kuongea neno moja. Hebu ifike hatua kama kuna mtu ambaye anajiona hana nguvu ya kuendelea kusimama kama kiongozi ndani ya timu yetu, atupishe ili ambao ana upeo zaidi ya kuongoza klabu Waje ili watusaidie, kwa sababu unawaona vijana wengi sasa hivi ndo wanafanya vizuri kwenye sehemu nyingi sana, hata makazini na nini. Watu wazima wapumzike ili wawaachie vijana waendeshe hizi klabu. Wakati mwingine akili inachoka, uelewi ufanye nini, lakini kijana mdogo kama engineer pale, age yake hata miaka 40 hana. Ana uwezo wa kufanya kila kitu kwa sababu kichwa chake pale ndio kinachaji kila kukicha.
Kwa muende mkajifunze kwa Engineer Hersi ama kwa Yanga.
Simaanishi kujifunza, na maanisha nampa maua yake kwamba yule ni kijana mdogo ambaye kila siku kukicha mawazo yake yanatabiri vitu vikubwa, aifanye nini ili klabu ionekane kimataifa. Ujue kabla ya kutoa engineer Yanga ilikuwa ya 50 na kitu, ya 60 kwenye linki za CAF. Lakini kwa upeo wake yeye na invest ya GSM imefikisha Yanga pale ilipo nafasi ya 13, sio kwa bahati mbaya, na ni miaka miwili tu almost. Lakini ukija kuiangalia timu ya Simba sasa hivi tuna zaidi ya miaka 4 tunaimba robo finali, kuivuka imekuwa kigongo. Kwa nini? Maana yake uwezo wetu wa wachezaji unaishiaga pale, upeo wa viongozi wetu umeishia pale. Kwa kama kuna kitu ambacho kwa wao hakiendi sawa, mtu ambaye anajiona kwa sasa hivi hana nguvu ya kuitumikia klabu akae pembeni ili mwingine aje aendeleze ili gurudumu, kwa sababu Simba ina wanachama, ina washabiki wengi sana ambao wanahitaji furaha. Hakuna kitu ambacho sisi tunakihitaji zaidi ya furaha. Kwa hiyo sisi tuwaombe mechi ya leo angalau basi Mungu atusimamie upande wetu, tushinde, na upande wa pili pia wafanyeje, kutokee jambo ambalo haliwapendezei wao, au sio bwana?
Na imani yako ikoje kwenye mchezo wa leo? JKT Tanzania na hao wamejipanga kweli kweli, wanasema leo wanakwenda kuwaharibia shughuli. Mnataka ligi ya mabingwa Afrika, lakini wao wanazitaka alama tatu.
Na uwaga ndo panapokuwaga pagumu, kwa sababu JKT pia ina wachezaji wazuri sana, yaani ina wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo JKT Tanzania ni timu ambayo ikija kuangalia kwenye mechi ya leo wenyewe wana uhitaji wa point kwanza, kwa sababu mtu ambaye yuko nafasi ya 8 na hisi mpaka wa mwisho wa 15, kwa sababu mmoja ashaondoka, wote wako salama. Kwa hiyo mmoja anahitaji ashinde ili asije akacheza hata playoff. Pili, pia mechi ya Simba pia wanahitaji ili nao washiriki Champions League. Na ukishacheza kwa pressure kila dakika zinavyozidi hujapata matokeo ndio unazidi kuendelea, kwa sababu unaweza ukashangaa wale wakapiga counter wakakufunga, kwa sababu mechi unaicheza kwa pressure kubwa. Lakini kwa sababu tushacheza mechi kubwa nyingi ambazo zina pressure, sina shaka kwamba watatulia, tutapata nafasi tutakazozipata, tutaconvert. Kufunga goli 10 hakuna mpira huo, kwa sababu hata timu za mkoa tushacheza nazo hatujawahi kufanikiwa hata kushinda goli 6. Hizo 5 za msimu huu zenyewe unapapasa kwamba tumemfunga nani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tushapotea sana, na hapa tulipo viongozi ndio wametufikisha.
Mimi niwatakie kila la heri, wacha tuone.
Waombe na pia nyie mtusaidie kutuombea dua, kwa sababu dua zenu pia zina maana kubwa kwenye soka, kwa sababu pia tunatembeaga na nyie kwenye raha na shida. Kwenye raha tunasherehekea wote, kwenye furaha, kwa sababu hata wewe uwaga timu ikifanya vizuri, labda kwenye mchezo fulani umepangwa unaenda, utaomba medali upige nao picha vitu hivyo vipo. Kombe utaomba upige nalo picha. Kwa hiyo kama Zanzibar kule mmerudi, mtu mnapigia picha makombe, vitu kama vile vina. Mtuombee dua jamani. Yaani hapa tulipofika sisi tupo.
Leo sasa muombee Msimbazi, wanalunyasi, maombi, mnahitaji maombi.
Mimi kabla hapa umepiga kwanza dhuhuri, dua nyingi sana dhuhuri. Na maana uiombee timu yako, alafu pia uwe na kisokolo kwinyo kwa upande wa pili, ili angalau sasa wafanye vibaya sisi tufanyeje, tuende pale tunapopahitaji. Na pia watumie tu uzalendo. Mimi ninachoona, kwa sababu wewe Azam kila msimu wewe unaisha nafasi ya pili, na shirikisho kuna timu rahisi kuliko Champions League.
Kwa na sasa si ndio mkienda shirikisho nyewe mtaenda kufanya vizuri kule?
Hapana, unajua ni kwa sababu gani? Simba sasa hivi sio timu ya kushiriki Confederation. Hata CAF wenyewe watastuka sana. Watastuka sana wakituona tupo Confederation. Kwa hiyo watumie tu busara za kinchi. Simba ni timu kubwa sana.
Kila la heri bwana.
Si acha tuendelee kutiatia ubani na nyie. Naona leo furaha zaidi iko Simba. Ndio maana hata watu hawaendi kwenye game zao.